Let us be careful in life.
Habari yako?
How are you?
Umetokea wapi?
Where are you from?
Machame.
Machame.
Ndio.
Una watoto wangapi?
How many children have you?
Watano.
Ha?
Watano.
Watano. Mtoto wako kwanza yuko wapi?
Where is your firstborn?
Yuko Geita.
Yupo Geita.
Ndio.
Anatafuta hela.
Ndio.
Amepata?
God.
Za kiasi chake.
Wewe ulimpa nini?
What did you give him?
Elimu.
Eh?
Elimu.
Hujampa shamba?
Didn't you give him a land?
Kabisa.
Shamba ni kiraka tu.
Ni viraka. Na yeye hana kiraka chake kidogo.
Kidogo.
Ah. Yaani baba ana kitu kikubwa alafu ameua mwenyewe. Baba njoo nikwambie kitu.
Come, let me tell you something.
Unajua wewe ni baba yangu hata wakunizaa. Lakini naomba nikushauri kitu.
Even my biological
Huyo mtoto mwache.
Ndio.
leave that child because you have led him in problem.
Kwa sababu umeshamuingiza kwenye matatizo. Huyu mtoto ndio jiwe ambalo lingekusaidia kwa kila kitu. Umeelewa vizuri eh?
You
Ndio.
Ndio jiwe ambalo
understand? Was a stone that could help
Ingenisaidia kila kitu.
lingekusaidia kwa kila kitu.
everything.
Yaani umemmaliza kwa kitu kidogo, lakini uwezo alio nao ni mkubwa kuliko mashamba ya nyumbani.
You are finished. The ability that he has is so more homeland.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Lakini wewe sasa
Ndio.
You now,
kutokana na mlivyofanya
because of what
haionekani na ni mpambanaji mzuri.
that is a good fight.
Huyu mtoto kwako ni tunda, ila unaharibu baba.
This was a fruit, but you are destroying.
Kwa vipi?
Umeelewa vizuri?
Kwa vipi?
Sasa inabidi tukae nikueleze kwa vipi.
Sawa.
Au nataka niafumue hapa alafu nikuharibie heshima yako. Na mimi sitaki. Huyu baba ni kama baba yangu tu. Mimi sika hapa kuzalilisha, nataka nijenge.
I'm not here.
Ndio.
Nataka nikushauri kitu hiki
I want to counsel you one thing.
Kimoja.
kimoja, namna ya kumwachia huyu mtoto ili apate uwanja wa mafanikio.
So,
Nikuelewa.
Kwa sababu ana title kubwa, ana uwezo mkubwa, lakini imefichwa na kitu kidogo kwa sababu tu ya taratibu za familia nyumbani.
because he has a great just because of family customs at home, hapana.
Hii dunia ni kubwa. Umeshapambana kivyako, hebu mwache sasa hii.
Your let him fight.
Na atakuwa baraka kwako. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Be a blessing unto you. Make a good clap.
Glory to Jesus.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mama yuko wapi?
Celebrate Jesus with a good clap.
Mke wako yuko wapi?
Marehemu.
Ni marehemu.
Ndio.
Toka lini?
Since when?
Miaka 4 iliyopita.
Miaka 4, pole.
Sorry.
Asante.
Haya, hii utaenda kushiriki kwenye familia.
You will
Sehemu iliyo na changamoto ni nyumbani. Na ipo hivyo kwa sababu ya taratibu ya asili ya familia husika.
because of
Kwa hiyo sasa tukiongea mambo ya kaisha, utakuwa na amani nyingi na utamaliza vizuri na watoto wako watafanikiwa.
so you have peace and your children will succeed.
Amina.